Ndugu zangu, yale malengo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amewekewa na ilani ya uchaguzi, nia yake njema, mapenzi yake makubwa kwa Watanzania, ndiyo maana alikaa akatafuta fedha, akabuni mradi unaitwa Digital Tanzania Project, mradi wa Tanzania ya kidigitali. Na katika mradi ule akaweka mradi wa minara ya mawasiliano, minara 758, akatenga fedha shilingi bilioni 126. Na hapa kwenu kata ya Pemba akahakikisha katika kata 713 nchi nzima, na kata hii ya Pemba akahakikisha ikaingia kwenye mradi kupata mnara wa mawasiliano. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mradi huu wa minara 758 ukikamilika, zaidi ya Watanzania milioni 8.5 ambao walikuwa hawana mawasiliano watapata mawasiliano ya simu. Lakini katika mradi huu minara 758 itajengwa upya, lakini minara 304, mtakumbuka pale nyuma niliwaambia ana ilani ya uchaguzi iliyompa lengo la kuondosha Watanzania wanaopata mtandao wa internet toka 40% mpaka 80%, ambayo hivi ninavyozungumza ameshafika 90%. Katika mradi huu wa Digital Tanzania minara 304 ambayo tayari ilikuwepo ila ilikuwa inatumia mfumo wa 2G itapandishwa hadhi na kufika 3G na 4G. Kwa ile minara ya 2G ambayo ilikuwa inasaidia tu simu za kuzungumza na ujumbe mfupi wa maneno, katika mradi wake huu itapandishwa hadhi kufika 3G na 4G ambayo ni mtandao wa internet. Piga makofi mengi sana. Padogo hapo, padogo hapo. Huyo ndiyo Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana mimi alivyoniteua tarehe 21 Julai, alivyoniapisha tarehe 26 Julai, moja kati ya maelekezo aliyonipa niambia, nenda kahakikishe mradi huu unakamilika kwa wakati, na hawa Watanzania milioni 8.5 wakiwemo wananchi wa kijiji hiki wanapata mawasiliano.